Sasa Waititu mahali amefika ni apumzike sasa, a strategize mahali ataenda pengine, lakini sasa mambo ya Kiambu tunaomba tu asahau, asisumbue watu wa Kiambu sana, lakini sasa tunatarajia Bwana Nyoro atatufanyia kazi na kazi yake itaonekana, na asifanye kazi kama vile huyo governor alikuwa hapo mbeleni, alikuwa anafanya kazi na mafamilia zao, marafiki zake na wale watu wako karibu na yeye. Sasa kwa hivyo najua Gavana Nyoro atafanya kazi mzuri na atatufanyia kazi wananchi wa Kiambu.
Hivyo kwanza ni kuwashukuru wakaaji wa Kiambu kwa kuitikia kutotumiwa vibaya na gavana ambaye ametumuliwa wakati huu wa sasa. Pia katika kuapisha Bwana Nyoro tuko na matumaini fulani ambayo, for instance, tumekuwa thinly funded on resources kwa hii county. Hospitali zetu hazina fedha, barabara zetu ziko kwa hali mbaya, agriculture yetu inakufa na haina faida yoyote. Kwa hivyo tunataka kumsihi gavana wetu ambaye atakuwa akiapishwa wakati wowote kutoka sasa, ya kwamba ahakikishe amesafisha Kiambu. Na jambo la kwanza ni kuhakikisha kwanza amevuta kazi CECs wote ambao walikuwa kazini, afanye new appointments kwa kila kiti ambacho kiko katika Kiambu, kwa sababu watu ambao walikuwa wamemzunguka Waititu ndio sasa hivi tumewaona wakimzunguka Nyoro. Hawa ni watu ambao wanaitwa power brokers, wanataka kuendelea kumfuata Nyoro na kuhakikisha wamefrustrate uongozi wake.
Matarajio natarajia ni ati hii kazi ya kaunti ni rahisi sana kufanya. Kitu ya kwanza, wewe umewekwa hapo na wananchi. Pesa unaletewa kutoka juu kwa serikali kuu. Ile ingine tunaokota hapa ni ya ile kodi ambayo inalipwa na wakazi wa Kiambu. So it's very simple. Ni kufanyisha hizo pesa kazi ya kuhudumia wananchi na kuwapatia ile huduma ambayo wamekosa. Ile kitu natarajia kwanza ni mahospitali yetu. Watu wetu wako na shida. Ukienda hapa Kiambu Hospital, tulikuwa tunaongea na rafiki yangu hapa, alikuwa amepeleka mama yake leo. Daktari anamwambia, anamtuma kwa kliniki iko nje ya hospitali. Akienda kwa hiyo kliniki anakuta huyu daktari yeye ndiye mwenye hiyo na ako pale kwa serikali. So zile kitu tunataka ifanyike ni kitu ya kwanza, hospitali, mambo ya matibabu, mambo ya dawa ipewe kipaumbele katika kaunti ya Kiambu. Hospitali zetu ziwekwe madawa, hospitali zetu ziwekwe ma equipments. Kuna pesa baba yao alitumia hapa tina kasoba, akapatia vijana wakakunywa pombe. Hiyo pesa ilikuwa mingi sana, ambayo ingeleta mashini za kansa kutoka India, kutoka mahali popote, kuja kusaidia watu wetu ambao wanafanya maharambee, watu wao wakigonjeka.